Namna shukran tena sana mtazamaji, wahenga na waenguzi walipoketi chini na kunena kwamba rafiki wa binadamu ambayo huwa hugeuka na kuwa adui tena kamili wa binadamu. Hili limedhihirika wazi katika kaunti ya Mombasa ambapo rafiki aliyekuwa wa kwanza sana wa binadamu ambao ni maji imegeuka na kuwa adui kamili na kuweza kuwatatiza na kuweza kuwapa changamoto katika kaunti ya Mombasa. Hili limedhihirika wazi haswa eneo ambayo niko kwa sasa hivi ambayo ni eneo la Bombolulu ambapo maji ama mvua iliyokuwa inaanza kunyesha mwendo wa saa 6 usiku imeleta changamoto na kusababisha tatizo haswa kwa wananchi katika ama wakazi katika eneo hili la Bombolulu katika kaunti ya Mombasa. Na ile changamoto ukitazama sehemu za pale nyuma, kuna mama ambaye anajaribu kutoa maji katika duka lake ambayo imekuwa ikinyeshewa tokea jana usiku mwendo wa saa 4 kunradhi saa 6. Mvua iliyokuwa ikinyesha hadi asubuhi kwa sasa hivi imesababisha changamoto katika eneo hili la Bombolulu na kusababisha wakazi wengi kupitia tatizo na changamoto. Na hata si sehemu ya Bombolulu peke yake, lakini hata katika eneo la Kisimani, Mnazi Mmoja, Kisauni na kadhalika, pia wanapitia changamoto ya mvua inayosababisha mafuriko na maji kuingia katika vyumba vya watu katika maeneo tofauti tofauti. Na tunashindwa ni nini ambayo changamoto kama hii inaweza ikasimamishwa na kuisha kabisa, lakini tunatumai kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa itaweza kutia kila jitihada na kuweza kusaidia wananchi katika eneo tofauti tofauti katika kaunti ya Mombasa, ikiwemo Bombolulu, Kisauni, Mnazi Mmoja, Kongowea na kadhalika. Namna hii ilikuwa ni runinga ambayo inakuletea makala ya jinsi mvua inasababisha changamoto katika wakazi tofauti tofauti humu nchini Kenya, ambapo leo nilijibwaga kamili katika kaunti ya Mombasa, ambapo nilikuwa nimekuletea makala haya ya changamoto ya mvua katika kaunti ya Mombasa hapo awali, na leo pia nimejitolea, ijapokuwa nimenyeshewa kidogo, lakini nimejitia kila jitihada ili niweze kuletea taarifa hizi jinsi ambavyo mvua inasababisha changamoto katika kaunti ya Mombasa na maeneo mengine tofauti. Namna nikiripotea Street TV kutoka katika kaunti ya Mombasa, jina langu ni Vikesh Vembu.